Ndio umeanza, kaanzia Misri, kairudia tena kwamba bado anahitaji mchezaji mmoja mwenye X factor, X factor manake tayari utetezi huo kwamba kuna kaupungufu kamoja kalikosekana.
Hiyo kauli naomba niiweke wazi msimamo wangu. Binafsi siamini sana kwamba Fadlu anapaswa kuendelea kulalamika kwenye hiyo mambo ya X factor na nini na nini. Nafikiri ni muda ambao anapaswa kufocus na aina ya timu aliyokuwa nayo. Barani Afrika hakuna timu ambayo inaweza kumpa kocha 100%. Yani labda nadra sana itokee labda kwa watu kama Mamelodi Sundowns ndo niliona wanasajilia sana, mwalimu ndo anasajili sana, lakini ukija huko Afrika Kaskazini ambako tunakutolea mfano mara nyingi kama ndo sehemu iliyopiga hatua na yenye ukwasi mkubwa, kocha hawezi kupata 100% hata siku moja, kwa sababu hata yeye anapendekeza tu usajili, lakini wanaofanya usajili ni watu wengine back ambao hawapo kwenye ile sehemu ya mipango kazi ya kila siku ya bench la ufundi.
Okay.
Kwa hiyo naendelea kuamini kwamba Fadlu Davids hata kama kwa rasilimali alizokuwa nazo msimu uliopita, rasilimali alizoongezewa msimu huu ni yeye zaidi kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kila mtu ambaye anaweza kawa ni shuhuda wa kikosi alichokuwa nacho msimu uliopita, sijui anavyosema huyo X Factor anataka aje ampe ubingwa wa ligi ya mabingwa Afrika, sifahamu. Lakini ukizungumzia kwa mahitaji ya ligi kuu na mahitaji yale ya basics za Simba kwenye michuano ya kimataifa, hana excuse.
Ndio.